Karibu mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunadadisi hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, siku 6 kabla ya marudio ya kura ya urais. Umepata misimamo ambayo imechukuliwa na pande zote za siasa. Upande mmoja umesema kura itaendelea, wewe hauna mamlaka yoyote ya kusema kwamba kura haiwezi kuendelea. Upande mwingine wanasema nao, kwetu sisi ni uchaguzi bora, bali si bora uchaguzi. Na wamebadilisha hata kauli mbiu yao na kusema kwamba hakuna uchaguzi mwezi Oktoba. Hilo litakuwa na athari gani? Kabla ya kuwashirikisha wageni tupate kauli hizo.
Sisi tunawaambia wajipange, tarehe 26 Wakenya waje na wapige kura.
Uhuru leo amesema ya kwamba tutakuwa na uchaguzi tarehe 26. Ninamweleza hana mamlaka hata kidogo. Hiyo anaweza kuelezea Ruto mwenzake, lakini sisi wa Kenya tunasema Oktoba, Oktoba.
It doesn't matter what you do. It doesn't matter how much you demonstrate. It doesn't matter how many conditions you give. It doesn't matter how many resignations. We are ready and Kenya is ready for election on the 26th.
Kwa uchaguzi ikiwa kama wezi ndio watakuwa pale. Tunataka kwenda kwa uchaguzi kama kiwanja iko sawa. Tutang'oa miba, tutang'oa visiki.
The very people, the political leaders that are supposed to build a nation have become the greatest threat to the peace and stability of the nation. And so today, let me be very clear that I'm giving a yellow card to all the political leaders in this country.
Naam, Chebukati hapo akihutubu hapo jana alisema kwamba amewapa kadi ya njano wanasiasa wakome kuweka taifa hili katika hatari, na pia yeye mwenyewe akasema hataki kuingia katika historia kama msimamizi mkuu wa uchaguzi ambaye alitumbukiza taifa katika hali mbaya kuliko jinsi alivyoipata. Lakini kuna yote anamsikiliza. Hilo ndilo tunataka kuangazia sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Niwakaribishe tena wageni wetu. Tuko naye wakili Alutalala Mukhwana, karibu sana wakili.
Nashukuru.
Na pia tuko naye Daktari Peter Nthiga, karibu sana.
Nashukuru.
Na mnapoangalia hali ilivyo, kuna yote ambaye amemsikiliza kweli Chebukati? Kwa sababu jana alituma ombi akasema kesho mwendo wa saa 8:30 ama adhuhuri tukutane Serena, tuzungumze, tusuluhishe hali hii. Haukufanyika. Akasema tumeahirisha hadi siku nyingine. Inakisiwa kwamba huenda ikawa siku ya Jumatatu. Lakini kwamba huo mkutano haujafanyika leo, siku 6 kabla marudio ya kura ya urais. Unapoangalia mazingira ya siasa, kila upande umechukua msimamo wake. Je, tunatarajia lolote jipya? Na wao kutozungumza kutakuwa na athari gani?
Anza yeye mwana anza yeye.
Oh, mimi
Yeyote?
Haya, mkubwa kwangu, acha anze.
asante. Zubeida, asante sana. Zubeida, Chebukati amesikizwa sana. Wakenya wamemsikiza kwa sababu wanamlipa mshahara. Amesikizwa na washikandao wenye vigogo wa vyama vyote viwili, lakini lazima hapewe nafasi yake ya kuwa tume huru. Kwa hivyo Chebukati hana any excuse ya kuangusha Wakenya, kwa sababu kama mimi ni mfanyibiashara kwa mfano, kwa maisha yangu mimi ni consultant. Kuna njia mbili za kujumuisha wateja wangu. Naweza kuwaita kwa ofisi yangu tujadiliane mambo ya kazi, ama mara nyingi utanipata nikienda kwao kusikiza vile wateja wangu wanasema. Chebukati ako na wateja. Wateja wake wa kwanza ni muungano wa Jubilee na muungano wa NASA. Akiwaita mkutano ofisi hapa Anniversary Towers, wakose kuja, ni nini imemzuilia kuweka gari yake mafuta kuenda kwao? Kwa hivyo hiyo ni jukumu lake kama mwenyekiti, ama nataka uangalie kama customer service, sababu hako na customers.
Hilo ni jukumu lake kama mwenyekiti.
Wakenya ni wateja wake, vyama ni wateja wake, na washikanda wengine ni wateja wao. Anaweza kuwaalika kwake waseme, akiona wako na shughuli za kupiga siasa na kampeni zao hawapatikani, mwenyewe hachukue jukumu la kuenda kusuluhisha. Kwa hivyo mimi kama Mkenya sitachukua any excuse from him hati kwamba niliwaita wakakosa kuja. Je, ulijaribu kwenda? Kwa hivyo amesikizwa. Na nimeona muungano wa Jubilee kwa mfano ukimpatia nafasi kubwa sana, sababu yeye ni tume huru, hafanye kazi yake bila kuingiliwa.
Nimeona muungano wa NASA ukijaribu kidogo ku micromanage, anamwambia futa huyu, andika huyu, sitaki huyu. Na ningetaka Wakenya waelewe mambo mawili. Jambo la kwanza, sababu nataka kusikanisha vile nasema na mambo ya je, mbona Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wasiketi kuongea? Kuongea ni vyema kusemesana, lakini wale wanaambiwa wasemesane, hapo ndio tunakosea. Watu wanaitwa kwa dialogue kama wanakosana. Nataka kusema kinagaubaga kwamba Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hawajakosania jambo lolote. Wenyewe walienda wakapigiwa kura na wafuasi wao, mahakama ikanullify. Sasa mwenye ako na shughuli ni wakati kesi ilikatwa, NASA wakasema kuna mambo kadhaa wangetaka IEBC wasuluhishe. Jubilee wakasema sisi hatuna mambo tunataka yafanywe. Wengine wako na conditions, wengine hawana conditions. Kwa hivyo wenye wako na conditions, wenye kuketi na kuongea na kusikizana ni muungano wa NASA na IEBC. Uhuru Kenyatta na timu yake waliitwa wakaulizwa, sisi tunataka kuandaa uchaguzi. Je, kuna mambo mko nayo minimum mungetaka tufanye? Wakasema sisi hatuna, vile mtajiongoza kwa tume lenu, sisi tuko tayari kufuata. Kwa hivyo huku tukiongea, nimesikia vile Mheshimiwa Ole Kaparo anasema wakutane. Uhuru Kenyatta leo hii na Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga wakikutana wataongea nini? Hakuna serikali wako nayo. Ile serikali iko kwa sasa ni ile ya 2013. Hii ya 2017 hakuna. Ndio sasa inaandaliwa. Wataongea kugawa serikali gani? Sababu ile tuko nao ni ya 2013. Wataongea mambo ya kurekebisha IEBC namna gani? Uhuru Kenyatta hana, I mean, tume huru liko na mambo ya kuendesha kwa kwao. Mimi hapo kuna mambo lazima tusuluhishe ili tuende sawa sawa. Na mimi nataka kurudia, mimi kama mpiga kura, I will not take any excuse from Chebukati kuangusha nchi yangu.
Naam, unakubaliana naye wakili?
Siwezi kubaliana naye. Huyu kakangu siku nyingi hatujaonana. Naona kama kidogo amepiga kutu. Kwa sababu kila wakati mimi husema tuanze mazungumzo kwa kuweka muktadha wa yale tunayozungumzia. Muktadha wa haya mambo ni kwamba yaliyoamriwa. Inakuwaje mrengo mmoja inasema hilo la mwisho tu na haya mengine asifanywe? Na mimi uchungu wangu ni kwamba kama Mkenya kwamba wanasiasa ndio wanaotuamulia yale tutakayozungumza, si redioni, si kwenye runinga. Sasa hivi wanasiasa washatuelekeza, sasa tunazungumzia tarehe 26. Lakini yale yaliyoleta shida hawaizungumzii. Na mimi nimesema hivi, iwapo tunataka uchaguzi wa tarehe 26 uwepo na kuweko na kubalio kwa serikali itakayofuatia, lazima hawa wazungumze. Kakangu anasema kwamba hakuna la kuzungumzia. Ni kweli kwake hakuna la kuzungumzia.
Kidogo kidogo Zubeida, ngoja kidogo.
Nimalize.
Nimesema kuzungumza ni sawa, lakini wenye kuketi ndio tunakosea. Hiyo nimesema. Nimesema mazungumzo ni lazima, lakini ni nani hanapaswa kuzungumza? Mwenye hanapaswa kurekebisha mambo ya irregularities na illegalities tunamjua ni IEBC. Mwenye anasema yale marekebisho yamefanywa haitoshi, tunamjua ni NASA. Jubilee akaulizwa yale marekebisho tumefanya ndio haya. Je, muko na jambo la kusema tuendelee kule? Akasema sisi hatutaki kuingilia kazi yenu, vile mnaona ni sawa, sisi tuko tayari. Mwingine akaulizwa yale marekebisho tumetengeneza ndio haya, yanatosha? Akasema hajatoshi, hajatoshi. Kuna mengine irreducible minimum 34 point hamjafanya. Sasa hao wawili kwa maoni yangu mie wanapaswa kuongea, wasikizane kwa ule muda huko. Mwingine mwenye hako yale mambo yamefanywa, Jubilee wamesema mimi nimetosheka na niko tayari, na tunawaona wako kampeni. Mwingine mwenye hajatosheka anasema mi lazima iendelee kurekebishwa, tunamjua, siendelee kurekebishwa basi.
Naam.
Azungumzapo nasikia ni kama ambaye yuko kwenye kampeni. Kwa sababu kakangu amekuwa ni kama mbuni aliyeingiza kichwa chake kwenye mchanga asione yanayopita. Wewe ni mgeni katika jiji hili ambaye hujasikia kwamba kuna mvutano katika shirika la IEBC. Ukweli ni kwamba hata tukijifanya kwamba Jubilee hawana shughuli na IEBC, Au NASA hawana shughuli na IEBC. Ukweli ni kwamba NASA imetekwa nyara na wanasiasa. Hili jambo nimelizungumzia mara nyingi, na hakuna linalothibitisha hili kuliko kujiondoa kazini kwa Daktari Akombe. Najua wanasiasa tayari washamlimbikizia matusi, lakini ukweli ni kwamba baada ya Daktari Akombe kujiuzulu, aliyoyasema pamoja na barua aliyoandika tarehe 9 mwezi wa 10 kabla ya kujiuzulu, tumeipata jana hapa nafikiri. Yale yanaendelea katika IEBC ni dhahiri shahiri kwamba hamna tume huru. Tume iliyoko ni tume ambayo ni mateka, na iwapo hii tume ni mateka, haiwezi kutekeleza lolote ambalo litatufaa sisi. Na nilisema IEBC haiwezi kujisaidia. Wakati Akombe amezungumza, kilichofuatia ni nini? Chebukati amezungumzia, na kwa mara ya mwanzo Chebukati amezungumzia kwa ujasiri mkubwa ambao hajawahi zungumzia, mpaka anasema waliotajwa waondoke wakae kando. Akasema kwamba siwezi kuhakikishia wananchi na nchi ya Kenya kwamba tutakuwa na uchaguzi ulio huru, angavu na yenye kuwa katika kutii katiba. Sasa iwapo mwenyekiti wa tume amesema hivyo, iwapo yule commissioner aliyetorokea usalama wake ashasema hivyo, inakuwaje sisi wa Kenya tujifanye kama ni mbuni ambao hatuoni anayoendelea?
Kwa hivyo bado katika kuzingatia hayo, labda huenda ndio sababu Chebukati akanyenyekea akasema njooni tuone mwafaka utakuwa ni nini, suluhu itakuwa ni nini, mwelekeo utakuwa ni nini.
Si ndivyo hivyo
Huoni huo mwelekeo unaweza kupatikana endapo wote wataketi pamoja, wazungumze, wajaribu kupata suluhu? Si kwamba wanapuuza yale ambayo yamesemwa jana, yale yaliyosemwa na Akombe, ni kwamba wanasema sasa suluhu itakuwa ni nini, mwelekeo utakuwa ni upi?
alivyosema Chebukati, na iko katika sheria ya IEBC, Elections Act na IEBC pia inasema kwamba IEBC ina jukumu pamoja na katika Elections Act kuwaleta washikadau pamoja wakiwemo wanasiasa. Kwa hivyo Chebukati anapowaita yumo katika sheria, ni jukumu lake kuwaita washikadau wote wazungumzie mustakabala wa taifa, maana isisahaulike kwamba uchaguzi ni siasa, si sheria tu, si mahakamani. Uchaguzi ni siasa, na jambo la kisiasa lazima lishirikishwe washikadau. Kwa hivyo Chebukati anaposema kwamba njooni, na ukumbuka kwamba Chebukati amepata huu ujasiri jana wakati huyu dada ametorokea usalama. Na nilivyosema tangu mwanzo, Chebukati anakaa ni kama yule mnyama ambaye ametekwa nyara, yuko pembeni kwenye msitu, anaangalia mazingira, anaangalia mazingira akitafuta ni wapi atatorokea. Nafasi ambayo ameipata sasa kuzungumza namna hiyo ni wakati Bi Akombe ametoroka. Kwa hivyo mimi ninavyosema ni kwamba hatuwezi kusema kwamba Jubilee imesema sisi hatuna shida. Twajua kwamba IEBC ni mateka. Mwanzo wakiwa mateka wa NASA na mateka wa Jubilee. Ukweli huo. Hatuwezi sema kwamba Jubilee peke yake ndio imewateka nyara. Lakini sasa ukiangalia matukio ya jana, ile barua ambayo Daktari Akombe aliwaandikia Chebukati mwanzo ikawa ni siri mpaka juzi ndio tumejua kujiuzulu kwa Akombe na matamshi ya Chebukati. Sasa inaonyesha kwamba NASA imepoteza ule umaarufu katika wale makamishna. Makamishna wanne wako upande wa Jubilee, hao wengine wako upande wa nani? Wa NASA, inavyosemekana, japo hawasemi kwa sauti. Kwa hivyo sasa imekuwa ni Jubilee ambayo imefaulu katika kuwaongoza wale wa makamishna.
Daktari.
Ndiyo.
Ukweli huo.
Ni sawa, mimi sijui mambo mengi kuhusu IEBC kindani. Natoa maoni yangu.
Ashasoma barua
Tumeona barua ya daktari nimeisoma mie, nimesikia usemi wa Chebukati mwenyewe, hiyo mambo yote naelewa.
Akombe.
Ukweli ndio huu. Washikandao wameitwa si mara moja si mara mbili. Walienda kikao cha kwanza. Swali ni moja tu. Sisi tuliambiwa turekebishe mambo ya irregularities na illegalities, tumefanya 1 2 3 mpaka hapa ndio tumeweza kufika. Je, mnaona tunaendelea vema? Wengine wakasema hamuendelei vyema kwa sababu kuna mambo mengi bado hamjatimiza. Kwa hivyo mwingine akasema mimi ile mtaweza kutengeneza kwa muda mtengeneze, lakini uchaguzi tuendelee. Na tumeona tarehe uchaguzi ikiwekwa Oktoba 17th, mara nyingine ikasemekana isongezwe 26, na Wakenya tuko tayari. Wacha nikwambie Zubeida, sababu lazima tuelezee Wakenya going forward. Lazima leo tupeane suluhisho. Kuna mambo mawili ya kisheria yanaweza kufanya Mkenya asipige kura 26. Mambo mawili ya kisheria. Jambo la kwanza, wale wagombea wote wanane, mmoja wao akifa, hiyo itafanya usongeshaji wa kupiga kura. Jambo lingine, the only returning officer wa presidential election ambaye ni mwenyekiti, kulingana na ile sheria tuko nayo kwa sasa, Huyo hakiondoka, kutakuwa sasa basi hakuna mtu wa kusimamia ule uchaguzi. Hayo ndo mambo mawili ya kisheria. Mambo mengine yanaweza kuzuia watu kupiga kura si ya kisheria. Kwa mfano, mimi mwenye kupiga kura naweza kuamka asubuhi niende kituo changu nikute vijana kwa mfano wamefunga, wanafukuza watu, nizuiliwe kupiga kura, lakini hilo si jambo la kisheria.
Lakini itakuwa vipi? Ndio umetaja pale mpiga kura, nikatafakari hili, itakuwa vipi tuseme wale viongozi wana ufuasi, wale wafuasi wao wawe kwamba hawaendi vituoni kupiga kura, hilo litakuwa vipi?
Ndio.
Kwa sababu wanasikiliza, wanaambiwa msiende kituoni,
Huyu wakili atakueleza Zubeida kwamba muundo wetu wa serikali ni kwamba sheria yetu hailazimishi mtu yeyote kupiga kura. Wakati mimi nilipata kura yangu, hakuna sheria kwa katiba yetu ama sheria zozote zile zinanilazimisha mie niamuke asubuhi ya 26 kupiga kura. Naenda kupiga kura kwa hiari, kwa ile hali yangu ya uzalendo. Kwa hivyo kupiga kura ni nini? Kutumia maneno ya Supreme Court, walisema election is not an event. Election is a process. Process namna gani? Wakati majina ya wagombea iliandikishwa kwa gazeti rasmi, hiyo process ikaanza. Wakati makaratasi inasababishwa, na umesema kwa taarifa zako kwamba makaratasi imeanza kufika, hii weekend itafika, hiyo ni process. Kama makaratasi itapelekwa kwa kituo na kituo kifunguliwe, hiyo ni process. Lakini kituo kinaweza kufunguliwa rasmi na mimi mwenye kupiga kura niende shughuli zangu za kulima, niende za ufugaji, nikose kuja kupiga kura. Kituo kikiandikisha hakuna mwenye alikuja kupiga kura, form 34A itajazwa, lakini itajazwa sufuri, na hiyo kituo kura imepigwa.
na hicho ni kituo kimoja. Je, itakuwa vipi endapo eneo zima, tuseme kaunti nzima ya Meru, waseme kwamba hawapigi kura, itakuwa vipi? Tutakuwa tukiangazia hilo muda usio kwa mrefu. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali.